Haleluya. Kwa hiyo nimeona tu nianze kujenga msingi kuzungumzia habari ya nini? Ya maombi. Kwa sababu kama tutaomba au kama tunaomba na hatuoni matokeo, ni jambo ambalo linachosha, ni jambo ambalo linavunja moyo, ni jambo ambalo linakatisha tamaa. Mtu yoyote anapoomba anataka kuona matokeo, anataka kuona majibu. Haleluya. Kwa hiyo tuangalie kitabu cha Isaya sura ile ya kwanza mstari wa 15, Isaya 1:15. Kinachokupatia nguvu katika maombi haya sio kushinda na njaa. Na hii ndio imekuwa dhana mbaya kwa watu wengi au kwa Wakristo wengi. Anatumia muda mwingi anafunga, hali kitu, hanywi kitu, alafu muda mwingi anakuwa amelala. Yaani utakuwa umefaidika kushindisha mwili wako na njaa, lakini yule mtu wa ndani anakuwa hajala. Wewe ni mtu ambao umegawanyika katika nafsi ngapi? Katika makundi mangapi? Matatu. Kuna mwili, nafsi na roho. Kwa hiyo unapoacha kula unakuwa umeunyima huu mwili wa damu na nyama chakula. Lakini kuna yule mtu wa ndani ambaye ni roho. Sasa huyu mtu ambaye ni roho anahitaji kula hivi ili wewe upate nini? Upate nguvu ya rohoni. Kushinda na njaa, kutokunywa maji, kutokula pilau, kutokula makande, kutokula ugali havikusaidii wewe kupata nguvu za kiroho. Nguvu za kiroho unazipata pale ambapo wewe umeutiisha mwili wa nje, alafu wewe ukatumia muda mwingi kwenda kusoma neno la Mungu, kwenda kusikiliza neno la Mungu. Tunayo mafundisho mbalimbali kupitia YouTube channel ya kanisa. Nenda Life Changers Chapel. Kuna mafundisho mbalimbali ambayo utayasikiliza, yatakujenga, yatamuimarisha yule mtu wa ndani ambaye yeye ndiye anakupa nguvu wewe ya kushinda magonjwa, ya kushinda majaribu, haleluya, ya kusonga mbele. Kwa kufunga kwetu ni tofauti kabisa. Kwa utaona hata wakati wa kufungua sisi tunaweza tukafungua saa 10, sababu lengo watu waje waombe wamsikie Mungu. Lengo sio kukaa na njaa masaa 12. Lengo ni kutii lile agano wote tumekubaliana kufunga. Lengo ni kuwa katika roho moja, lengo ni kuwa katika nia moja ya kujinyenyekeza mbele za Mungu kwa njia ya maombi. Haleluya. Kwa hiyo wakati mwingine utakuja hapa utakuta uji upo, utaambiwa kunywa uji, alafu baada ya uji tunaingia nini? Kwenye maombi. Sababu lengo tunataka uombe, lakini sio kuomba tu, tunataka pia uweze kumsikia Mungu. Hapo ndipo kwenye shughuli. Na leo tutafanya practice. Kama Wakristo wengi au asilimia kubwa wangekuwa wanamsikia Mungu wanapoomba, mtu akisikia unaenda kwenye maombi angeogopa kabisa kwamba huyu mtu Pasadiki akienda kuomba huwa akirudi anakuja na majibu kutoka kwa Mungu, anakuja na kutuambia Mungu amesema nini, anakuja na kuzifunua siri za Mungu. Watu wanataka kuogopa. Kwenye Biblia tulisoma habari ya mtumishi, si ndio? Wanapanga mipango ya vita, yeye anaomba. Akitoka kuomba ana majibu ya mipango yote ya adui. Wakimfuata wanakuta afanyaje? Hayupo. Wakaanza kupigana wenyewe. Na kama kanisa la mahali ni lazima tujengwe katika msingi wa maombi. Sio kama nielewa? Nasema kama kanisa la mahali lazima tujulikane kwamba ni kanisa la watu waombaji. Lakini sio waombaji tu, ijulikane ni kanisa la watu ambao wakiomba wanasikia majibu ya Mungu, Wakiomba wanapata majibu ya Mungu. Wakiomba Mungu anasema nao. Wakiomba wanasikia sauti ya Mungu. Ndivyo ambavyo inapaswa tutambulikane katika jamii inayotuzunguka. Haleluya. Kwa hiyo sio kwenda tu mbele za Mungu unapiga tu ukimaliza amen amen. Na huyu naye alikuwa anatafuta, yaani wewe ndio unataka kuomba. Hamna watu wa hivyo? Eh? Mimi wanashangaa nampigia mtu simu alafu anapokea, "Mtumishi, niko kwenye maombi, nipige baadaye." Wewe mpumbavu. Huna akili. Kama ungekuwa kwenye maombi kweli ungesikia simu yangu. Kwa hiyo ina maana simu ni ya muhimu kuzidi huyo Mungu ambaye unaongea naye. Hawamja kusikia watu hivyo? Eh? Au anapokea sia ori baba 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 ya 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 ya. Wewe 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 wewe. Huo ni uenda wazimu. Ni nini? Anasema njoo tusemezane, maana yake ni conversation. Njoo Biblia inasema njoo tusemezane. Kwa tunapoenda mbele za Mungu lazima mimi niseme na Mungu aseme, ajibu. Haleluya. Isaya. Tuangalie baadhi ya mambo yanayozuia maombi. Sura ya kwanza mstari wa 15. Anasema nanyi mkunjuapo mikono yenu nitaficha macho yangu nisiwaone. Haya ni maneno ambayo Mungu anasema kupitia nabii Isaya. Anasema nanyi mkunjuapo mikono yenu nitaficha macho yangu nisiwaone. Yaani mtakapoanza kufungua mikono yenu tu, mtakapoanza kabla mjasema chochote, I'm not interested. Nafanyaje? Anasema atafanyaje? Atafanyaje? Ataficha macho yake, atafanyaje? Anasema mtakapofungua mikono yenu. Kufungua mikono ni ile ishara ya kusalenda au ya kuhitaji. Kwamba utakapofungua mikono, unapofungua mikono yako tu, yeye Mungu, yeye anafanyaje? Anageuka. Hivi. Hebu njoo. Onyesha mfano. Nataka nionyeshe mfano hapa. Ashu mimi nataka kusalimia, sawa? Alafu wewe huna mpango na hivi ishatokea unampelekea mtu mkono kusalimia, alafu ana hivi, sio ishakutokea, unaelewa eh? Yaani mimi nakuja huko, Bwana asifiwe. Sasa wewe unageuka kabisa kama vile una Bwana asifiwe. Ndio Mungu. Unaona? Yaani umekuja unaenda una shauku. Yaani yeye hana mpango. Okay, Mungu abariki. Haleluya. Anasema hivi, mkunjuapo mikono yenu nitaficha macho yangu nisiwaone. Kwa nini huyu Mungu anasema utakapofungua mikono yako? Kwa sababu gani? Kwa nini yeye afumbe macho asikuone? Msaribia anasema hivi, naam, muombapo maombi mingi sitasikia. Kumbe japokuwa aligeuka, japokuwa alifumba macho, lakini yale maombi mengi mliyoomba aliamua kutoyasikia. Sio kwamba alikuwa asikii unachokiomba, lakini aliamua kutofanyaje?
Si ndio? Jamani, soma Biblia yako usiangalie mimi, si ndio? Nitaficha macho yangu nisiwaone. Naam, muombapo maombi mengi sitasikia. Kwa nini sitasikia? Mikono yenu imejaa damu. Kwa tunaona kuna jambo hapa kwamba kwa nini Mungu hasikii au kwa nini Mungu hayuko interest kutusikiliza? Kwa sababu kuna vitu ambavyo haviendani na maneno yetu. Maneno yetu tunayotamka na mwenendo wetu na akili zetu na nafsi zetu haviko align pamoja. Nikisema kuwa aligned, mnaelewa? Kwamba kile ambacho ninakisema katika maombi na maisha yangu havina nini? Havina uhusiano. Havina nini? Havina uhusiano. Kwa hiyo maana yake kwamba kuna maisha natakiwa niishi ambayo maisha hayo yatasaidia, maisha hayo yatakuwa sababu ya Mungu ninapofungua mikono yangu, Mungu awe interest kunisikiliza, kusema unataka nini? Hello? Mimi ni mzazi, si ndio? Na wengine hapa ni wazazi, si ndio? Na hiyo huwa inatokana tu natural. Kuna mtoto akipiga simu, hata kama una hela utaenda kukopa. Ukuta misikolo yako utafanyaje? Utapiga, si ndio? Lakini mwingine Mbona muongei? Okay, tuache watoto, mnaona mnaogopa. Kwenye maisha kuna watu ambao ukikuta miss call yao una return haraka, si ndio? Kuna wengine Unafanyaje? Utamtafuta baadaye, baadaye. Kuna wale ambao wameshika moyo wako, wameshika nini? Moyo wako. Kuna watu ambao wameshika moyo wako ambao hata ujitahidi kuto kuonyesha inashindikana. Watu wanaona tu sababu wamekamata nini? Wamekamata moyo. Mungu mwenyewe alimshinda akatamka hadharani, sema Daudi katika wafalme wote wataji kina Isaya, Ezekia, Nehemia, sijui nani, wote akusema ambacho alisema kwa Daudi. Akisema Daudi ni nani? Nayependezwa naye, a man after my heart. Lakini angalia, ni mtu ambaye ndio alimwaga damu. Lakini kwa sababu gani? Daudi alitafuta kuyajua mapenzi ya nani? Ya Mungu. Mapenzi ya nani? Ya Mungu. Daudi alitafuta kuyajua mapenzi ya Mungu. Tunapozungumzia habari ya maombi ya kufunga siku 21, isiwe ni siku 21 tu, lazima tubadilishe mifumo ya maisha yetu. Kwa sababu sifa ya kwanza ili Mungu awe interest, aweze kupenda kusikia maombi yako, lazima ubadilishe mfumo wa maisha yako. Haleluya. Haleluya. Kwa tunaona dhambi nini? Dhambi ni jambo la kwanza ambalo ni kizuizi kikubwa cha maombi. Ukisoma hii sura ya kwanza anaelezea vizuri. Anasema ule mstari wa 4, Anasema ole wake taifa lenye dhambi, watu wanaochukua mzigo wa uovu, wazao watenda mabaya, watoto wanaoharibu, wamemwacha Bwana. Ole kanisa, ole Mkristo, ole mtu yule ambaye anatenda mabaya. Wamechukua mzigo wa kumwacha, mzigo wa uovu, wazao watenda mabaya, watoto wanaoharibu, wamemwacha Bwana, wamemdharau yeye aliye mtakatifu wa Israeli. Na kanisa limemwacha Mungu. Na leo sio wote wanaokuja kanisani wanakuja kwa nia ya kutafuta ushirika na Mungu. Watu wanakuja kanisani kwa sababu ya kutafuta wachumba, aidha kuoa, kuolewa, wanakuja kutafuta mali, utajiri, wanakuja kutafuta connection. Lakini sio wote wanaokuja kanisani wanakuja kwa nia ya kumtafuta Mungu wa kweli. Kwa sababu gani? Wahubiri tumebadilisha Injili. Injili sio habari njema tena. Tumebadilisha Injili kwamba njoo kanisani utapata gari. Tunawaambia watu waje kanisani tuwaombee wapate magari. Hatuwaambii watu waje kanisani watengeneze ushirika wao na Mungu, watengeneze mambo yao na Mungu. Tunawaambia waje kanisani kwa sababu tukiwaombea watapandishwa vyeo, watakuwa matajiri, watafutiwa madeni. Siku hizi kuna ibada za kufuta madeni. Dawa ya deni ni kulipa, sio maombi. Ni kufanyaje? Dawa ya deni ni kulipa. Hatuwaambii watu umuhimu wa kujenga ushirika wao na Mungu. Tunataka kujaza makanisa tuwe na watu wengi kwa sababu ya injili nyepesi ambayo hatuelezi kweli ya Kristo. Anasema kwa sababu mikono yenu imejaa dhambi. Yeye unapofungua mikono, yeye anageuka. Na anasema hata maombi yenu mengi hata yasikiliza. Hajasema hata yasikia, hata yasikiliza. Maana yake hatatekeleza. Maisha ya nini? Ya dhambi. Leo kanisani hatuhubiri kukataza dhambi, kwa sababu tunasema tukikataza dhambi watu watafanyaje? Wataondoka. Haleluya. Anasema msilete tena matoleo ya ubatili, uvumba ni chukizo, mstari wa 13, kwangu mwezi mpya na Sabato. Leo hii hatuulizi saa nyingine kwamba wewe unafanya kazi gani. Tunaangalia sadaka ambayo tunaleta kubwa, tunapokea. Lakini maisha ya huyu mtu ni zaidi ya sadaka. Maisha ya huyu mtu ni ya thamani kuzidi fedha anayoleta. Hello? Maisha ya huyu mtu nini? Mtu mmoja akasema, sasa mchungaji, kama mtu ni kahaba, anafanya kazi ya ukahaba, afanya sadaka, usipokee sadaka yake. Labda uipokee ukiwa hujui anafanya kazi gani. Lakini kama anafanya kazi ya ukahaba, analeta sadaka kanisani, hutaki kuipokea. Maanake wewe unashiriki ile dhambi moja kwa moja. Huyu mtu anahitaji kuelimishwa kwamba kuna kazi nyingine zaidi unaweza ukafanya zaidi ya ukahaba ukapata fedha. Kwamba yuko Mungu ambaye anaweza akafanya upya ufahamu wako na akili yako, ukaona fursa kubwa mbele, ukafanya ukapata fedha. Haleluya. Mstari wa 16 asemaje? Jiosheni, jitakaseni, ondoeni uovu wa matendo yenu usiwe mbele ya macho yangu. Acheni kutenda mabaya. Unaona? Anasema uovu wenu usiwe mbele ya macho yangu. Na ndiyo maana niligeuka, sikutaka kuona uovu wenu. Wapendwa, Kama kweli tunataka tumuone Mungu katika siku hizi 21, jambo la kwanza lazima tubadilishe mfumo wa maisha yetu. Haleluya. Haleluya. Mungu hasikii maombi ya wenye dhambi. Hafanyaje? Hasikii. Na ndio maana leo mtu akisikia umeenda kuomba au mume wako anasikia unaomba, wala hastuki. Sababu anajua hata uombe vipi, huwezi kujua siri zake. Ilitakiwa kwamba mke wako akishika simu usio na wasiwasi, lakini ukisikia enda kuomba ndio na nini? Lakini leo akishika simu unatetemeka. Lakini akienda kuomba hauna nini? Maana yake kwa sababu gani? Kwa sababu unajua kwenye maombi hataona chochote. Unajua ni kawaida yake anaombaga na hamna kinachofanyaje? Kinachotokea. Kwa lazima tubadilike kwamba tuwe watu ambao tukienda kuomba, mtu akisikia unaomba ajue uko. Haleluya. Kwa sababu gani? Wakristo wengi tunapoenda kuomba tunatumia muda mwingi tunaongea tu. Na siku hizi kwa sababu hatusomi Biblia, hatuna ufahamu wa neno, kwa hiyo tunajifichia kwenye kunena kwa lugha. Kwamba jamaa yuko rohoni, kumbe umeishiwa misamiati. Umeishiwa maneno, huna content. Huna content za kwenye maombi, umeishiwa. Kwa hiyo unaamua kujificha kwenye kunena kwa lugha. Hori baba, wewe sema neno, sema neno. Nenda mbele, sema leteni hoja. Nenda mbele za Bwana na hoja, usijifiche kwenye kunena kwa lugha. Alafu baada ya hapo hauna hata muda wa kumsikiliza Mungu. Tunapokwenda kuomba, lazima uombe na uwe na muda wa kumsikiliza Mungu. Lazima uombe uwe na muda wa kutafakari. Haleluya. Kwa tutaanza maombi yetu hapa sio saa 10:30 tena, saa 10 kamili. Sasa tutakuwa na vipindi vya watu kutafakari. Lazima ukae utafakari. Lazima uombe uwe na muda wa kumsikiliza Mungu. Ulioomba anasema nini? Unapoenda kuomba ni vizuri wakati mwingine kuwa na daftari na kalamu. Huyu Mungu anasema mimi, yeye ni Mungu asiyelala, asiyesinzia. Sio unaenda kuomba huko na simu pembeni. Hello? Hello? Kwa sababu gani? Kwa sababu tumeshindwa. Kanisa limeshindwa kudhihirisha uwezo wa Mungu kwa sababu tunaomba vibaya. Tunaomba? Kwa hiyo nimesema la kwanza, dhambi. Nini? Dhambi ni kizuizi kikubwa sana cha maombi. Ndio maana Mungu hayuko interest kusikia maombi yako. Lakini cha pili, tunaomba vibaya. Yakobo anazungumzia habari, si ndio? Sura ya 4. Mnaomba vibaya. Kwa nini unaomba unachoomba? Kwa nini? Kwa nini unaomba unachokiomba? Hicho unachokiomba, kwa nini unakiomba? Wangapi waliombea ibada? Kwa nini uliombea ibada? Ulikuwa unataka nini kitokee kwenye ibada? Kitu gani kilikusukuma kuombea ibada? Hello? Hello? Kwa nini unaomba unachoomba? Maombi ya watu wengi hayajibiwi kwa sababu wanaenda kuomba wakiwa na mtazamo au wakiwa na nia mbaya.
Mungu ajibu ili watambie watu? Eh? Eti Baba, nipe gari, nimechoka kutembea kwa miguu ili we. Hello. Kwa nini umeomba ulichoomba? Nia nini? Nini? Mara nyingi hatufanikiwi sababu tunapokwenda kuomba nia zetu zimejaa uchungu. Zimejaa nini? Zimejaa uchungu, zimejaa husda, zimejaa wivu. Ndani yako kuna nia ovu. Unataka uwaonyeshe. Unataka Baba nipe mke, Baba nipe mme, wamenisema sana. Amekupa. Alafu swali, kwa nini unaomba unachokiomba? Yohana sura ya 15. Anasema ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote nanyi mtatendewa. Lakini kuna masharti amesema hapo, ninyi mkikaa na maneno yangu yakaa wapi? Ombeni. Maana yake unaomba sawasawa na neno la nani? Hauombi sawasawa na matakwa yako, hauombi sawasawa na fikra zako, unaomba sawasawa na nini? Yohana 15 mstari wa 7. Lakini anasema mimi yeye ndo nani? Yeye ndo mzabibu, si ndio? Mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa uliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha ili lizidi kuzaa. Nanyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya neno nililokuambia. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kwa ili tuweze kuzaa matunda, ili maombi yetu yaweze kuwa na majibu, lazima tukae ndani ya Yesu. Lazima tulishike neno. Tunapolishika neno linatusaidia kuomba sawasawa na mapenzi ya Mungu. Kwa tunaona mstari ambao tunausimamia kwenye maombi ni Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa 14. Anasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wakijinyenyekeza na kuomba kwa bidii, yeye atafanyaje? Kujinyenyekeza ni pale ambako unashuka, unaondoa mapenzi yako, unaacha mapenzi ya Mungu. Ni pale ambako unaondoa vile ambavyo unataka kufanya wewe kwa akili zako, unamwambia Mungu afanye, hata kama vina maumivu. Na ndipo hapo nasema lazima maisha yetu yabadilike. Sasa dhambi sio uzinzi tu, uongo ni dhambi, husuda ni dhambi, si ndio? Chuki ni dhambi, si ndio? Kisasi ni dhambi. Kwa hiyo maisha ya dhambi ni swala pana. Lazima uchunguze maisha yako, ni kitu gani ambacho kimekamata moyo wako. Kutokusamehe ni dhambi, uchungu ni dhambi, na kuto kufanya mapenzi ya Mungu ni dhambi, na kuto kumtolea Mungu sawasawa na mapenzi yake ni dhambi. Kwa hiyo dhambi ni swala pana ambalo lazima uchunguze maisha yako. Na wengine wanajihesabia haki kwa sababu mimi natoa zaka. Unatoa zaka sawa ya pesa na zaka ya muda wako kwa Mungu. Unatoa 10% ya muda wako kumpa Mungu. Ushakufikiria hivyo? 10% ya muda wako unautoa kwenye maombi. Katika masaa 24 ambayo Mungu anakupa kila siku, huo unatoa masaa hata mawili ya kumwomba Mungu. Unatoa hata masaa mawili ya kusoma neno. Wapendwa, maombi ya kufunga bila kusoma neno, kufunga peke yake hakukupi nguvu. Tunafunga ni kweli, tunajitenga na chakula, tuna unyima mwili wa damu na nyama chakula, lakini yule Mungu ule mwili wa ndani, mwili wa wapi? Wa ndani, yule mtu wa ndani tunamshibisha, ambaye yeye ndiye ambaye anatupa nguvu, yeye ndiye ambaye anauisha utu wetu wa ndani. Lazima tumshibishe kwa kusoma neno. Lazima tuwe na muda, sio umefunga umekaa kwenye kochi na remote sasa unabadilisha channel. Ndwi ndwi ndwi, yani unabadilisha channel. Alafu sasa nimefunga. Wewe hujafunga, umeshinda na njaa. Umeshinda? Umeshinda?
Umeshinda? Umeshinda na njaa. Kufunga maana yake lazima utenge muda. Ndio maana nasema hivi, maombi yetu ya kufunga sisi unaruhusiwa kunywa maji. Na ukitaka ili upate faida dabo, kunywa maji ya uvuguvugu. Yanakusaidia kutoa sumu yote mwilini. Ila sasa mpendo, sio ukwambia unywe maji sasa ndio ukachemsha nani thermos nzima, sasa hapo unakunywa kuanzia asubuhi mpaka jioni. Tunasema unakunywa maji kwa sababu ya kupata nguvu. Some nini? Neno. Na tunasoma kitabu cha nini? Cha Yakobo. Kwa hiyo pia tutumie muda huu kusoma hiki kitabu. Njoo kanisani mapema kabla saa 10, pata muda wa kukaa na kutafakari neno na kusoma. Biblia ziko hapa kanisani, niligawa Biblia ziko nyingi. Kama una Biblia njoo, mimi nitakuwa ofisini, nitakupa Biblia utasoma. Lengo tuwe kanisa la watu waombaji. Haleluya. Haleluya. Tunataka tuwe na watu ambao ukisikia kwamba Pastor Kenneth ameingia kwenye maombi, unajua ehe, akitoka huko kuna jambo lafanyaje? Maana atakuwa amemsikia nani? Amemsikia nani? Mungu. Naomba ukija kwenye maombi haya usije na simu. Simu yako weka kule, njoo na Biblia, njoo na kalamu, njoo na daftari. Maana tutakuwa tunaomba, tunapata muda wa kila mtu kwenye kona yake na kumtafakari Bwana.